NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nchi yetu imebarikiwa sana kwa kuwa na madini ya aina mbalimbali. Tuna madini ya makaa ya mawe, sasa hivi yameleta uchumi mkubwa sana kwenye kanda ya kusini, kwenye mikoa ya Ruvuma na Mtwara. Lakini nchi yetu imebarikiwa vile vile kwa na uchimbaji wa madini ya dhahabu. Nilikuwa nasoma juzi jedwali moja linaonyesha jinsi ambavyo madini ya dhahabu yamepanda sana bei yake. Lakini sio kupanda bei tu, na wachimbaji wameongezeka. Wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na wachimbaji wakubwa. Matokeo yake ni kwamba nchi imebarikiwa kwa kupata kiwango kikubwa cha fedha za kigeni, kwa sababu sasa hivi gold industry au uchimbaji wa dhahabu umetoa ajira nyingi sana. Ndio maana unakuta kwamba katika suala zima la vijana sasa hivi, kama kijana huna kazi sehemu yoyote ile, kwenye migodi kazi zipo na kazi vile vile zinalipa, kwa sababu sehemu kubwa ya wanaochimba dhahabu ni Watanzania kama wewe na mimi, ambao wakikuajiri unapata fedha. Kwa hiyo sasa hivi kuna utajiri mkubwa ukienda Geita, kuna utajiri mkubwa ukienda Tarime, kuna utajiri mkubwa ukienda Chunya, kuna utajiri mkubwa maeneo ya Songea kule Lukalasi, ukienda sehemu nyingine nyingi ambapo dhahabu inapatikana, vijana wengi wamejiajiri. Kitaifa sisi tunafurahi. Kwanza tumepata wajasiriamali wengi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi za vijana sasa hivi kujiajiri, lakini na wao wenyewe kuajiri wengine kupitia kwenye sekta ya migodi, iwe ni ya makaa ya mawe, iwe ni shaba, iwe ni ya dhahabu. Lakini uchimbaji huo na wenyewe pamoja kwamba una tija nzuri sana, wachimbaji wadogo, hasa wadogo, tuna katabia ambako bado sio kazuri, ambako unakwenda unachimba shimo hapo unaliacha, unakwenda unachimba sehemu nyingine shimo unaliacha. Matokeo yake sasa maeneo ya Geita, maeneo ya Chunya, maeneo ya Tarime, baada ya miaka 30 hatutakuwa na mahali hata pa kulima. Sasa turudi kwenye misingi ya kupata rasilimali zetu kwa kuchimba na kupata utajiri, lakini kukumbuka kutunza mazingira. Tunza mazingira kwenye eneo unalolichimba. Kama ulichimba ukakuta kwamba hujapata dhahabu, basi nenda fukia. Unapofukia unaweka ile ardhi inakuwa kwenye utaratibu wa kuotesha tena mimea pale mahali. Atakuja mtu mwingine, mjukuu wako atakuja kutupatumia kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo Chunya kuna mashimo mengi sana ambayo watu wamechimba hawajafukia. Geita kuna mashimo mengi sana, Tarime kuna mashimo mengi sana, na yote hayo hayajafukiwa. Mazingira yameharibika sana. Kwa hiyo sasa hivi sisi baraza tutashirikiana na kamisheni ya madini kubaini kwanza wote wenye leseni ndogo za uchimbaji wa madini, na tutaanza kukagua kwenye zile leseni zote kuona kwamba mazingira yamerejeshwa kwenye hali iliyokuwepo pale awali. Kwa hiyo niwatake wachimbaji wote ambao wana leseni ndogo wafanye tathmini ya athari kwa mazingira. Hiyo tathmini sisi tutawaratibu kwa kushirikiana na kamisheni ya madini kuhakikisha kwamba mazingira wanayarudisha kwenye hali iliyokuwepo mwanzoni, ili hiyo ardhi baada ya madini hayo kwisha, basi wajukuu na vitukuu vyetu viweze kuendelea kulima.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.